Huu mpango ambao Mheshimiwa Rais amekuja nao wa BBT ni mwarobaini wenye kutekeleza mipango yetu kwa vitendo. Tumeuzindua karibuni na sasa hivi tayari vijana wako site wanalima, wanajifunza na wataingia kulima shambani na mashamba yanaandaliwa. Nataka leo hapa wakati nazungumza hapa, nyinyi mnaona kwa sababu mko kwenye vituo hivi vya TAMISI viko 13 nchi nzima, mko zaidi ya 800 kama 812 hivi nchi nzima mnapata haya mafunzo. Lakini nyinyi mkitoka hapa mtakwenda kwenye maeneo ambako serikali imeandaa miundombinu na mashamba ili mwende mkaanze kulima. Mtapewa mashamba, mtaanza kulima. Lakini nyinyi mtakuwa walimu wa vijana wengine. Nataka kutoa wito kwa vijana kwa lugha ya Kikinga, this is a serious business. Sasa hivi kwenye kilimo, serikali hii we mean business. Sawa? Tumeamua kwenda hasa kwenye kilimo. Kwa hiyo yule ambaye haamini aende Chinangali akaone maandalizi ya mashamba kwa ajili ya nyie yanayowekwa pale. Lakini programu hii leo imekuja kwa nyie vijana 812, tutakwenda kwa vijana wengine Tanzania. Na mimi nataka niwaambie vijana wa Tanzania, tukienda vizuri na Mama Samia kwa mpango huu wa BBT tutazalisha ajira zaidi ya milioni 3. Hakuna sababu ya Tanzania kuhangaika kwenye uchumi wake wakati tuna ardhi lote hili, tuna idadi kubwa hii ya vijana, na wizara yetu ya kilimo imetuletea mpango mzuri huu, na tuna Mheshimiwa Rais ambaye ameamua kuingiza pesa kwenye kilimo. Mmenielewa ndugu zangu? Mimi nawashukuru sana, yani naweza nikazungumza hapa mpaka asubuhi, lakini mjue kwamba mko kwenye serikali ambayo imeamua kuwa serious na kilimo. Sawa? Na nyie historia itaandika wakati tunaanzisha Build a Better Tomorrow, tulianza na vijana 812 na mimi nilikuwa mmojawapo. Tunakokwenda nyinyi kwa sababu ni wa kwanza, nyinyi mtakuwa walimu wa vijana wenzenu. Mtatumia muda mwingi kuwafundisha kwa sababu nyinyi ndio mnajua falsafa iliyopo kwenye mpango huu. Sawa sawa? Na nyie ndio mnakwenda kuandika historia.
Kama ukitaka mali utaipata shambani. Kama ukitaka mali utaipata shambani. Kilimo ni maisha, ni ajira kamili. Kilimo ni biashara.
Tunaweka sabuni ya unga kwenye jaba au kitu chochote kikubwa, alafu unakuwa unaloweka, unaua wale wadudu ambao watakuwa tayari kwenye hizi tray. Kwa hiyo ukiweka tayari huo udongo mimea haiwezi kupata wadudu.
Ongeza bajeti ya kilimo, kelo kelo kaondoa.
Tumeandaa yale mashamba ambayo umeona tumeweka mbolea, ni mashamba ambayo tumeandaa kwa sababu ya kutoa hizi mbegu kuziweka ziwe mbegu ya kitunguu. Huku tumeweka kuwa kitunguu cha matumizi, ila kule tunatengeneza mbegu.
We building a better tomorrow. Hey. Building a better tomorrow. Building a better tomorrow. Building a better tomorrow. Building a better tomorrow.
Hapa Bihawana ni uthibitisho wa eneo mojawapo ambalo serikali imeanza kutekeleza mpango wake wa kuhakikisha inawatoa vijana mtaani, inawatoa vijana vijiweni na wanakuja kwenye maeneo ya uzalishaji ambako watakuwa na uhakika wa kipato, na wanalima wakiwa na uhakika wanachokilima watapata masoko yake. Hili jambo limenifurahisha sana, na leo nimekuja kushuhudia hapa vijana wakiwa wanafanya hii kazi kwa weledi mkubwa. Niwapongeze sana Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo wamefanya kazi kubwa, kwa sababu hili jambo wakati Mheshimiwa Waziri Bashe analizungumza, kuna baadhi ya watu walikuwa wanabeza. Lakini leo hii ukienda Chinangali pale mashamba tayari yameshaanza kuandaliwa, nyumba zimejengwa, zimewekwa pale, zinawasubiri vijana hao wakienda pale waende wakagawiwe Eka 5 mpaka 10 waanze kuzalisha, waanze kulima. Mwaka huu peke yake Mheshimiwa Rais kwenye bajeti aliyoiongeza zaidi ya bilioni 361 zinakwenda kufanya mageuzi kwenye kilimo, kutupeleka kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo Watanzania hatutakuwa na kisingizio kwamba kilimo chenyewe ukilima mvua hazinyeshi, tunakwenda kujenga mabwawa. Watu wazalishe. Na hapa ukiangalia unakuta hivyo vibomba bomba hivi. Hivi vibomba ni kilimo cha umwagiliaji. Hawa wataweza kulima kiangazi na wakati wa mvua, wakati wote wanaweza kulima. Tunapeleka bilioni 361 kwenda kufanya kuchimba mabwawa tulime, na tayari hivi ninavyozungumza zaidi ya hekta 57,000 tayari maandalizi ya kuzilima yameanza kufanyika. Na hivi tunavyozungumza wakulima wa Tanzania tayari wanapata pembejeo za ruzuku. Tumeshatoa pembejeo za ruzuku kwa wakulima zaidi ya 336,000. Hivi ninavyozungumza hizo ni tani zaidi ya 336,000 zimeshawafikia wakulima. Na tunaendelea kusambaza mbolea. Wakulima zaidi ya 780,000 wamepewa pembejeo za ruzuku.